Unajua kuna vitu zingine ukifanya ni kama umejiletea mikosi kwa maisha yako. It's like umeinvite bad lucks into your life. You know, kuna this lady mwenye alitrend that some few months ago, amechora tattoo ya Mr. President kwa mabega. It was somewhere here, yeah. Alichora hiyo tattoo hapa. This lady went viral for drawing that tattoo. This lady is a mother. She had a chance to draw one of her kids. She had a chance to draw hata maua. She had a chance to draw hata mwili uso yake hapo. She had a chance kuchora bwanake hapo, but akachoose kuchora Mr. President. And the reason imesema it's like we invite a bad lucks in your life. Some choices we make can be your doom. Huyu madam alipochora that tattoo, what happened? Bad luck number one yenye alijiletea, bwanake alimtoroka. Because why are you drawing another man on your body while you are married to me? It means you love that man so much. If you can sit down una feel the pain of kuweka tattoo ya mwanaume mwingine. I don't care if the man ni president or what, it means you love that man a lot. Na bwanake akasema unaweza nimaliza mimi juu ya huyo mwanaume umechora kwa mwili yako, so mtafute maybe muishi na yeye because hehe, who am I kama mimi hata jina yangu huwezi chora, hata leta moja ya jina yangu huwezi chora. Bwanake akaacha huyu mwanamke, akaachwa na bwanake. The husband felt disappointed after kuona amechora Mr. President na si mtoto na si yeye na si like anything to do with family. Aka feel disappointed. This lady akaconfess pia anataka women rep in Kirinyaga. I don't know what went south. Today being on Sunday, imetokea tena that this lady alimwagiliwa acid from kichwa. Mwili yote alimwagiwa acid. Ametoka gozi all over, amechomeka mwili yote. As I'm doing this video, ako pale Kenyatta. Anapokea matibabu ya haraka. I pray that atapona haraka and Mungu amsaidie. Alipomwagiwa acid, what was the reason? Politics. Politics. Politics ndizo zimemfanya amwagiwe acid. Kwa nini? Juu kazi yake ni kusema two term na amechora tattoo ya Mr. President. Yaani yeye kupenda president is the reason watu wanataka kumuua. Kuchora tu mtu kwa mwili yake ndo sababu anataka kuuliwa. I know politics huitwa a dirty game, but why would you want to end life ya mtu juu amechora tattoo? Hiyo tattoo itaamuka ijikampenie, itaamuka iongee. Tattoo ya mtu, na the main purpose of ye kumwagiliwa acid was to remove the tattoo he drew there. That was the main point. Kwani utu na ubinadamu ulienda wapi? We are talking about someone's mother mwenye already bad luck ilimushika akaachwa na mume wake juu ya hii tattoo. Eh? Are you going to follow that person bado umumalize? Uend life yake juu ya the same tattoo yenye ilifanya bwanake amwache? As you do that, utu ulienda wapi? Ubinadamu ulienda wapi? Huruma ilienda? Yaani siku hizi unyama imetoka kwa wanyama msituni ikakuja fua ikajishikilia kwa wanadamu. Nowadays fisi, malayonesi, malayoni, machita, manyoka kwa msitu huko, eh? Hazina unyama hata kidogo. Hazina unyama hizo wanyama. Nowadays unyama iliruka shwi, ikajishikilia kwa mwili za wanadamu. Unazubaazubaa hivi mwanadamu anakutendea something the unthinkable, something haukuwa una imagine binadamu ya mwenye akili anaweza tenda, mwanadamu anakufanyia. Hmm. Mwanadamu anakufanyia juu ya politics. Yani politics imekuwa mbaya to an extent of mtu kutaka kumalizwa. The other day tulisikia kisa cha acid, ilikuwa ni Mary Claire ule wa mwanakwaya pale, hmm? Alikuwa amwagiliwa na nani? Na mwanaume ambaye alikuwa amechukua bwana ya wenyewe Elvis Opiyo. Hiyo ilikuwa understandable because ni mapenzi, and nowadays mapenzi in Kenya imekuwa the dangerous cult to join.
In Kenya nowadays kujoin mapenzi ni kama kujoin a cult. You can inyuria anytime, you can go to heaven anytime juu ya mapenzi. So nayo hii ya huyu mwanamke tutaiita aje? Because she was just a lady after politics. You know, hizi politics kuna watu zinaekea chakula kwa meza. Wewe mwenye unaniwatch hapo, maybe you go to the office in the morning, maybe you have a work, you have a business you are running. Hiyo ndo inaweka food on your table, ndo inalipa bills, inalisha watoto wako, inalipia watoto wako school fees, it's okay. But do you know politics kuna watu wanalala, wanaamuka, wanalipa bills, wanalipa shule, wanalisha watoto, wanalea watoto with this politics. Not because wamechaguliwa kukampenia watu. Hiyo tu kuchora Mr. President, hiyo peke yake inaweza mulipia bills for long. So when will people start understanding that some things people do for money, not because wale watu wenye mko kwa politics, because for me I'm not, kuweni na utu. Kuna bado yule kijana wa Mombasa anaitwa Chawa 001 Blues Bruce. Mnakumbuka venye alifanyiwa kisa na maana politics? Akashikwa na wanaume akaitiwa vijana wa mtaa, Wale chokora wakamfanyia venye walimfanyia, eh? Wakamshika by force, wakamfanyia vitu walimfanyia. Kijana akabaki traumatized, Kidogo kidogo akakuwa threatened tena, akarudi kotini aka withdraw the case na akadisappear kwa mitandao. If uko kwa politics, I think politics si kitu ya kuweka kwa roho. Let me tell you, politics hukuwa kama content creation to me. Yes, when it comes to politics tunachagua watu viongozi ambao tunawategemea na viongozi ambao tunawaamini watatubadilishia nchi yetu. But politics should be like a content creation. I create content kwa social media and that's it. No feelings, no hard feelings, no nothing. You know, politics zinafaa kwa hivyo because why should we fight because of politics when our viongozi, they are not fighting for each other? They are not fighting each other. Tunaona kwa mitandao amekuja Gachagua for example, ameongea venye ameongea, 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 ametukana Mr. President yake yote. Tunaona the next day Mr. President ame react, amemjibu. Tunakasirika, tunaanza kupigana sisi kama Wakenya. Who told you that Gachagua na Mr. President wako in bad terms? These people, they meet, they eat together, they go out together, they wanacheza hadi golf together. They do many, many things together. So sisi kama wananchi, why should we want to end someone's life juu ya politics? Wakati sisi wenyewe si politics. To support politicians, tuwapende juu ni viongozi wetu, lakini haimaanishi umalize ndugu yako, dada yako, jirani yako juu ya politics. That is very wrong. To the person mwenye amefanyia this lady hivyo, I wish ujulikane and you deserve kuishi hata life in prison. Una deserve life imprisonment for this act you did with this mama. Huu ni mamake mtu, ni mamake mtu bwana. Toa politics kando. When they go home, they go home to their kids. Mi niko hapo nilikuwa nakampainia mtu, oh, sijui, oh, nani nani nani. When I come back home, I come back home to my family. I come home as a mother, not as a politician, not as a whatever chawa. No, I'm coming back home as a mother. So ukienda hapo ununue petro, na venye petro saa hii imepanda, acid. Ukienda ununue kitu kama acid, not petrol, acid. Ukienda ununue kitu kama acid ukuje umwagilie mtu, what are you thinking? Eh? Mi naye saa hii kitu iko kwa akili yangu ni petro. Jameni, Wangari saa hii sijui tutapeleka wapi. Petro ndo iko kwa akili yangu guys, petro na diesel. Yeah, so hiyo tulikuwa kukosea. Ukienda ununue acid for someone, ulikuwa unafikiria aje? Did you even think about watoto wao, familia zao? Wenye mko kwa politics, ebu jueni that politics si kitu ya kuweka kwa roho. Usimalize ndugu yako. Former president of Kenya alikuwa anaitwa nani? Moi.
Alishaisema hii kitu, usimalize ndugu yako ama jirani yako juu ya politics. Utabaki kama mwenye utabaki like umelose, you are a loser because nitapigana saa hii juu ya huyu president na huyu mpinzani wake, but kesho watakuwa kitu kimoja, they will work together, so why should I fight for them? Tungejifunza na Raila Odinga, may his soul rest in peace. Tungejifunza na yeye, tulimsupport sana, karibu tukue maadui na maadui zake, lakini what happened at the end, Raila Odinga alimake peace with everyone at the end of it. Saa sisi tungemalizana juu ya chuki yenye ilikuwa inaendelea, sijui na nani na nani na nani, tungetengeneza chuki, kungeenda aje? Tungebaki kama wajinga. So kindly tuacheni kuweka politics kwa roho namna hiyo. The person mwenye amechoma umama na acid, you did a very bad thing and I pray that ushikwe na ukuwe punished for it because si poa. Tukuwe na utu jameni.